Mtazamaji wa Shutikali TV, hapa ni Kagera ambapo tumekuja kwenye kibanda umiza kushuhudia kandanda safi kabisa. Yanga Sports Club walikuwa wakitupa karata yao ya 7 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya Kwanza kule kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na mpaka sasa goli 2-0, Yanga wakiwa wanaongoza na dakika 90 zinatamatika hivyo kwa magoli 2 kwa Yanga yakifungwa na Saido Ntibazonkiza, lakini pia Fiston Mayele akienda kumalizia idadi ya magoli hayo kwa upande wa Yanga Sports Club. Tuko na mashabiki hapa wamejitokeza. Ngoja tuanze na shabiki wa Simba Sports Club. Habari yako?
Salama tu, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Ali Mustafa Rashidi.
Yanga leo wameibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Mchezo na imani umeutazama mwanzo mpaka mwisho. Nini ambacho umekiona kwa Yanga ambayo ilicheza na Namungo na Yanga hii ambayo imecheza na Mbeya Kwanza?
Naweza nikasema bado Yanga. Yaani kuhusiana na Yanga bado, kwa sababu hata watu wenyewe bado wameonelewa vile vile, kwa sababu kuna penalty ya mwisho hii ya waziwazi ya dakika kama 80 hivi mwisho mwisho wamenyimwa penalty na Faisal Toto kaguswa tu kidogo akasema kajidondosha, imewekwa faul. Lakini bado Yanga.
Hiyo bado Yanga wanaizungumzia kwenye penalti, ni swala ambalo lipo kwa Yanga au ni upande wa mwamuzi? Wewe hapo ulikuwa unazungumza vipi swala hilo?
Upande wa mwamuzi sisi tumeshawazoea waamuzi wa kuhusiana na Yanga, yani sijawahi kuona Yanga anacheza ikiwa mwamuzi anachezesha fair hata siku moja. Hata siku moja sije kuona kwa hilo.
Kwa hiyo naamini Yanga wamebebwa
Kabisa. Yanga amebebwa kabisa yani.
kivipi? Kwa sababu tunaona magoli yale yalikuwa clear, Fiston Mayele alipata nafasi akafunga, Faisal Salum mwamuzi akatangaza faulu ikapigwa.
Naweza nikasema goli la Fiston Mayele, naweza nikasema ni goli, lakini la Feitoto ile kuguswa pale so sahihi kabisa.
Kiwango cha Yanga ambacho amekionyesha leo hapa tarehe 11 mnakutana nao, na lipi la kusema?
I say. Yaani mimi sipowapiga tatu kama mtakuwepo hapa, mimi naochoma jenzi yangu hapa kwa mchezo huu.
Unasema usipowapiga Yanga
Nachoma jenzi yangu.
kwa nini? Na kipi kinakufanya wewe ujiamini mpaka kusema kwamba Yanga nisipompiga tatu nachoma jezi?
Najiamini kwa timu yangu ya sasa hivi. Ikitegemea na kocha wangu wa sasa hivi waliokuwepo sasa hivi, naiamini timu yangu.
Wakina Khalid Aucho, Fiston Mayele, wakina Bangala, wewe hawakupi wasiwasi kuelekea katika mechi hiyo?
Yaani wamepumzishwa kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga. Lakini sisi hatuwezi kupumzisha mchezaji na kesho tuna mechi.
Kesho mnashuka dimbani dhidi ya Geita Gold. Geita wakitamani matokeo haya, lakini nyie pia mechi iliyopita kwenye kombe la shirikisho mmefanya vizuri. Nini matarajio yako kuelekea katika mechi hii ya ligi, ikiwa ni mechi ya pili ya kocha Pablo baada ya ushindi mnono kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting?
Kwa sisi kwanza pointi tatu ni muhimu. Tuchukue kwanza pointi tatu, afu mengine tutajua, kwa sababu kwanza tuna mechi ngumu sana mbeleni kwetu. Japokuwa huku kwetu tumeongoza goli 3, lakini kule ni ugenini, huwezi jua. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kwanza tumalize mchezo wa kesho ndio tutajua mechi nyingine. Zaidi hapo, kwa sababu mimi mechi ya Simba na Yanga mimi sifikirii, kwa sababu mimi najua tutachukua tu pointi zetu. Hana lolote.
Ligi inaonekana kuwa ngumu sana kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi hii. Je, matumaini ya ubingwa kwako bado yapo?
Bado ninayo si.
Unamwambiaje mtani ambaye anaongoza ligi kwa sasa?
Naweza nikasema ajipange tu kuwahonga marefali, lakini kuhusiana na swala la kombe ataendelea tu kushangilia mshindi wa pili basi.
Haya yalikuwa ni maneno ya shabiki wa Simba Sports Club baada ya Yanga kushinda goli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya. Lakini wao wana kibarua kizito kesho dhidi ya Geita Gold. Kocha Pablo ana kipi cha kufanya kuelekea mchezo wa kesho? Sisi Shutikali TV tutakuwepo katika uwanja wa Mkapa kukuletea matukio yote. Kumbuka mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa video na picha ambazo unaziona hapo ni Hatib Shutikali.